Mange Kimambi amtukana rais hadharani, amtukana rais kweupe bila hata kupepesa macho. Ni maneno gani ambayo ameweza kuongea kwa ajili ya kumtukana rais? Na je, hatua gani itachukuliwa kwake huyu Mange Kimambi? Na ameweza kuongea maneno mazito. Ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi: "Worst president Tanzania has ever had." Yani watu tulikuwa na high hopes na hiki kimama kifupi kipana kama kiloba, ila kimekuwa such a disappointment. Maneno gani ya kumwambia au ni maneno gani ya kuzungumza au kuandika kama hivi? Akasema namba 1, hataki katiba mpya. Namba 2, kumrudisha Bashite ili aendeleze ubabe wa kipumbavu usio na maslahi yoyote na nchi. Namba 3 akasema kuuza bandari ya nchi. Namba 4, kuwaibia Wamasai ardhi yao, kawauzia Waarabu kwa maslahi yake binafsi. Namba 5, NHIF imeshindwa kufunction chini ya uongozi wake. Namba 6 amesema uzembe wa kuhudumia wamama wajawazito ndo umezidi. Namba 7, janga la umeme kalirudisha kwa kasi kubwa. Namba 8, maji vile vile. Namba 9, matozo kila kona, hana huruma na wananchi. Anachokiweza kaandika vitu vizito sana hapa. Mtazamaji, siwezi hata kutamka, lakini kwenye comment hapo au kwenye hiyo peji unaweza ukaangalia. Vipi huyu mwanadada? Na kitu kimoja kuhusu huyu mwanadada ni kwamba yeye anajua kila kitu. Kila kitu anakiweza, kila kitu anakimudu, yaani vyote anavimudu, kwa sababu anatamani maneno yake yawe ni sheria, maneno yake yawe yamepitishwa na kwamba watu waishi katika hayo anayoyataka. Vipi mtazamaji, kwa hizi point alizozianalyze hapa huyu mwanadada kwenye ukurasa wake wa Instagram, vipi? Una mashiko? Kuna cha muhimu alichokiandika kwamba kina make sense? Ni kweli hivi vitu alivyoviandika hapa vinahusiana na hiki kinachoendelea sasa hivi Tanzania? Niambie kwenye comment hapo mtazamo wako nini na juu ya hiki ambacho amekiandika huyu mwanadada ambaye anaishi Marekani. Tuambie kwenye comment. Asante, bye bye.